Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan madarakani, Tume ya Madini imeainisha mafanikio yake ikiwemo ongezeko la ukusanyaji wa maduhuli, kuongezeka kwa usimamizi kwenye biashara ya madini na ukaguzi wa migodi na mazingira, sambamba na ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini. Akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari Oktoba 24 mwaka huu 2024 katika ukumbi wa Chuo cha Utalii jijini Dar es Salaam, Kaimu Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini Mhandisi Ramadhani Lwamo amesema kupitia usimamizi unaofanywa na Tume ya Madini, kiwango cha makusanyo ya maduhuli ya serikali kimepanda kutoka shilingi bilioni 624.61 zilizokusanywa mwaka wa fedha 2021/22 hadi kufikia shilingi bilioni 753.82 mwaka wa fedha 2023/24. Makusanyo hayo ni sawa na ongezeko la asilimia 20.7 ya makusanyo kwa miaka mitatu. Amesema mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 7.2 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 9.0 mwaka 2023. Hiyo ni kutokana na kuimarika kwa usimamizi wa shughuli mbalimbali za madini nchini. Mhandisi Lwamo amesema vile vile ukuaji wa sekta ya madini umeongezeka kutoka asilimia 9.4 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 11.3 mwaka 2023 kutokana na kuendelea kuimarika kwa sekta. Mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa utaongezeka na kufikia asilimia 10 au zaidi ifikapo mwaka 2025 kama ilivyoelezwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025. Amesema katika kipindi rejewa, Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini kwa kushirikiana na mamlaka za tawala za mikoa na serikali za mitaa nchini iliendelea kusimamia utendaji kazi wa masoko ya madini na vituo vya ununuzi wa madini nchini. Aidha, Mhandisi Lwamo ameweka wazi uelekeo wa sekta ya madini katika kuchangia pato la taifa ili kufikia asilimia 10 au zaidi ifikapo mwaka 2025 kama ilivyofafanuliwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 pamoja na mpango mkakati wa Tume ya Madini wa mwaka 2024-2025, 25-26. Mohab TV, Dar es Salaam.